Habari. Namjua Fole muda mrefu sana, ni mwanangu sana, lakini tabia aliyoionyesha siamini kama hii timu itafika kokote kule. Cha kwanza anachukua hongo, anaihujumu timu. Naambia watu wa Fole, hiyo timu bwana muibadilishe jina. Mimi binafsi before sijaona hiyo thank you ambayo amenipatia, nililijua hili baada ya kuongea ukweli kwenye kikao cha mwisho pamoja na timu nzima. Niliongea ukweli, baadaye vikao vikatokea, nikaja vikao vya siri wakavifanya kwamba Shifta hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kiuhalisia wenyewe mnajua bila mimi kuwepo katika hiyo timu hakuna mtu ambaye angeweza kuifuatilia na kuipa sikio kwa aina yoyote ile. Kuanzia leo mimi sio part ya watu wa Fole na sihusiki na chochote na watu wa Fole, na tutafikishana mbali. Wizara ya Sanaa, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, angalia michezo jinsi inavyokwenda. Sisi ni watu ambao tuna ndoto kubwa sana. Angalia muda ambao tunauwekeza pia kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa, lakini mwisho wa siku tunaambulia maumivu, na yote ni kwa sababu tunachukuliana kama washikaji nini na nini na nini. Hivi mtu unawezaje yani? Unawezaje yani? Unawezaje yani? Unawezaje? Sitokubali mpaka nitakapopata haki yangu. Siwezi kuangania mimi watu wa Fole, sio wazazi wangu. Mmekuwa mkinitumia, mkitumia na nguvu yangu kwa muda mrefu sana. Sitakubali. Narudia kusema sitakubali, na hili haiishi mpaka iishe. Kuanzia leo mimi sio watu wa Fole. Narudia kusema mimi sio watu wa Fole. Kokote utakaponiona, ama zangu ama zako, Fole, nadhani unanijua vizuri. Siwezi kupotezewa muda wangu. Hili utalilipa. Hili utalilipa. Nimeona jioni ya leo baada ya mimi kumaliza kufuturu, nimeona kama ulikuwa unapanga kutumia muda wangu, kutumia uwezo wangu, nimetumia gharama zangu vile vile. Nimetokea Tabata Kinyerezi kaka. Kila siku mafuta nayoweka kuja mpaka Samia Cup. Watu ambao pekee unaniambia kuna sehemu unakwama kuwalipa wachezaji na kuongezea hela yangu mimi leo hii. Hichi ndio ninachostahili. Sitakubali. Sitakubali. Asanteni kwa wote ambao mlikuwa mkinisupport sana. Ningewasikiliza hata Vunja Bei, haya yote yasingekuwa yanatokea sasa hivi. Haya yote yasingekuwa yanatokea sasa hivi. Whozu alinishauri sana. Haya yote yasingekuwa yanatokea sasa hivi. Nitaongea mengine mengi ya ndani yanayoumiza talent za watu. Asanteni na nawatakia jioni njema.